Umoja wa ukoo wa Ogaden kutoka jamii ya Wasomali wanaoishi katika gatuzi la Isiolo unaonekana kuzidi kuimarika ili baada ya ukoo huo kumuidhinisha Hussein Billow maarufu kama Burale kuwa mwenyekiti wao mpya katika hafla iliyofanyika kwenye mkahawa mmoja mjini Isiolo.
Iskuulkan keentay midaan indhahay waxaa weeye Ilaahay ii barya, Ilaahay ii barya, Ilaahay ii barya inuu xilkan maanta korka layga saaray uu Ilaahay ii fududeeyo, Ilaahayna iga yeelo kii beeshuu ka dhashay keli isu keena meehe intii Soomaali oo dhibaysanba dhibkoodii wax ka qaato inuu Ilaahay iga yeelo. Waan dhibaysannahay, magaaladana waan ku dhibaysannahay. Waxaan maanta wixii ka bilaabato aan jeclahay in aan la tibilaaba qaado walaalkay Luqmaan oo haddana wiilkayga ah oo maantana madaxtooyada Soomaaliya oo Isiolo joogtaa u malaynaya inuu asaga madax yahay. Meeshan maantana ka soo qayb galay, gabanagan uu soo adeejistay inuu asaga meeshan ka soo qayb galo, asagoo haddana wiilkayna ah, wuuna ku mahadsan yahay. Walaashay Batuulo oo wala ogtihiin intii ay dumarkii Soomaali kala qayb qaadatay oo waqti walba oo garabkayna ah, walaal waxaan jeclaanahay iyagana inaan kula shaqeeyo, inaan waqti walba garab taagnaado, waxay igala baahataa wax kala qabto sidii aan Soomaali meel ku gaarsiin lahayn. Walaalkay Shidiye, Ambassador Shidiye, walaal waa mahadsan tahay. We really appreciate as a community, we really appreciate as a Somali in Isiolo that your presence today here has been vital, will be vital, and you're always welcome here. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Soomaali waxay tidhi hal far ah fool ma dhaqdo. Anigoo keligaya haddaad wax ii dhiibatid inaan wax kula qabto ama aan wax kuu soo qabto, run ahaantii waxba ma qaban karo. Laakiin haddaa i garab istaagtid, meesha aan ka nugulayn wax iga sheegtid, meesha aan ka adaadkahayna aad ii adeegsatid, waxaan u maleynayaa wax weyn baan soo qaban. Laakiin haddaad nugeelkeydii igu dhaleecaysid oo bannaanka la istaagtid, aad adeegaygana aad haddana wax arki doonin, waxaan u maleynayaa intaadan adi isoo gaarin anigaa isdilaa. Marka saas darteed waxaan jeclaan lahaa maanta haddaan odaynimo ogaadeen meeshan lagu calama saaray, ogaadeen keli uma yihi odaye, inta Soomaaliya oo meeshan fadhido, inta maqanba ayagaba oday baan u ahay. Inta odayaasha meeshan iskugu imaadana hal shay ayaan wadaagnaa, Soomaalinimo aan wadaagnaa. Meeshan Isiolo maanta aan joognana Soomaalinima naga wala weyn, qoys iyo qabiil waxba nooma tarayo. Waad maqlaysiin hadda walaashayn Batuulo way hadashay, aad bay u qiirootay inaanan dowladdan maanta dhisan annaga aanan waxba ku lahaanin, waatuu annaga aan isu keennay. Hadda ka dambana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa maanta beesha Ajuuraan odayga ay wadato waa nin adag, Maraxaan odaygu wato wuu adag yahay, Giri sidoo kale, Harti sidoo kale, Isaaq waaba aragteenba waa ninka aanan gadaal u durqaynin oo Cabdi Ciidagala ah. Murulle dad ad adag baa ka soo jeedaan. Asharaaf ninkay soo qaadato seedigaya waa Axmed Bilow, haddaa maqasheen Duuq Bilow waa ninka maanta Asharaaf meesha ay degan tahay ninkii aasaasay weeyaan. Leesaan ninka odayga ka ah asagana waa nin culus, uma malaynaya qabiil aan ka tagay inuu jiro. Harti waan sheegay mar hore, Maraxana waan sheegay. Heh, Ajuuraan ayaa ii soo haraa umalaynaya iyo Dogoodiya. Ilma adeerayaal, Soomaali idinkaa madax u ah. Marka annagana la dhaho the third largest community in Isiolo, Dogoodiyow iyo Ajuuraanow adinkaa dadka madax u ah, been yaan laisu sheegin. Jidka maanta adiga aa qortid ayaa annagoo dhanba soo raacaynaa. Haddaa jidka asagaa xirtidna annaga meel uma soconno, waxaan dib inkugu dhigaanaan qabaa. Ajuuraanow, Ilaahay intaa ka cabsatid, Soomaali hordhaanoo meeshii la mari lahaa wax nooga sheeg, adigaa wax naga oge. Dagoodiyow, walaalka Ajuuraan meel la fariisee sidaan wax ku qabsan lahayn noo sheeg, haddii kale soo ma aha burcad 25 unaan ku istaagnaanayna.
Hadalkeyna taasaan ku dhamaystay. Aniga marka wax kaloon kusii darsanaya ma laha. Hadal waxaan kusoo gabagabeynayaa barya so mar hadalkeeda waxaan kusoo gabagabeynayaa oon kugu soo gabagabeynaya hadda. Fadlan aniga laftaydii nin iska liita baan ahay, sokorna way dhibaysaa. Ilaahayna ii baryo inuu Ilaahay sokorta iga caafiyo, inuu xilkan la ii dhiibanana Ilaahay la garab galo. Walaalahayn kala oo qoysaska kalena maxa Soomaali waxay leeyihiin waxaas burcad Allah isku kimariyo soomeen bog soomeen bogga burcad Allah soo maray soomeen balada wataan loogu duceeya.
Miongoni mwa wale ambao walijitokeza katika hafla hiyo pamoja na Ambassador Shidiye ambaye ni mwaniaji wa kiti cha ugavana kaunti ya Garissa ambaye alishabikia uteuzi wake Hussein Billow.
Leo nimekuja kwa hii hafla ya kumweka Bwana Burale chairman ya Ogaden Community. Vile mnavyojua kuna macommunity wengi ya Wasomali ambao wanakaa hapa Isiolo, na Burale ni jamii ya Ogaden. Ogaden Community ni community kubwa, wanakaa Kenya, wanakaa Ethiopia, wanakaa Somalia, na hiyo community wako kila mahali. Ni community ambao inajulikana. Na Burale leo tunasema heko kwako kwa kuchaguliwa na wananchi wa Ogaden na Wasomali kwa wewe kuwa kiongozi wao kama chairman. Kuwa chairman sio kazi rahisi, lazima ulete community pamoja. Na wewe pia sio chairman ya Ogaden, utakuwa chairman ya wale wa Somali na watu ya Isiolo wote. Uongozi ni kitu muhimu katika jamii na ni kazi ngumu sana. Utalaumiwa, utatukanwa, utafanywa vitu mingi mbaya mbaya, lakini lazima kama umechukua uongozi hiyo uhakikishe kwamba wewe ni mtu ya adala, mtu ya haki, mtu ya kuchunga watu, na uhakikishe ya kwamba wewe ukuwe na wananchi. Wazungu wanasema everything rises and falls on leadership. Leadership ni kitu ambao inaleta watu pamoja, kuleta jamii pamoja, kuleta maslaha, kutafutia kazi watu, kuzika watu wakiwa wakikufa, kuhakikisha kwamba kuna uzuri na amani na kuwa pamoja na wananchi wengine. So leo ni kitu mzuri. Isiolo ni town mzuri sana, ni town ya Wakenya wote. Naamini ya kwamba Isiolo ina 47 tribes ya Kenya yote, na lazima watu wakae usalama. Nimefurahia ya kwamba Isiolo sasa imekuwa town kubwa sana na imeendelea, na nimeona ya kwamba pia maendeleo ya Isiolo ina everyday inaongezeka. Naona barabara kubwa kutoka Isiolo inaelekea mpaka Modogashe, Habaswein, Wajir, Mandera, na ni project kubwa sana President amelaunch, na tunaamini ya kwamba itafungua hii corridor ya Northern Kenya. So nasema watu ya Isiolo mkae amani, communities mkae amani, na ukabila ni lazima itumike kwa njia mzuri. Tunajua we are diverse community. Diversity doesn't mean uhasama na uadui. Diversity inaleta akili mingi kwa kila jamii, na kila jamii wana culture yao na the way they run their own things. So nasema watu wa Isiolo mkae amani, mkuwe kitu moja, mfanye maendeleo na mhakikishe ya kwamba hii election inakuja mkae kwa amani. Election inakuja na inaenda, na mkichagua watu mhakikishe ya kwamba they are accountable to you. Wananchi ndio wanachagua. Mkichagua wajumbe, mkichagua governor, wote they are all accountable to wananchi wa Kenya. Na pia kutoka leo natoa taasia ya mjumbe Tubi ambao waliaga. Tubi alikuwa kiongozi mzuri. Mimi nilienda mpaka kwake nyumbani leo kupeleka taasia yangu kwa jamii ya Tubi na familia na Waborana wote na watu wa Isiolo. Mungu aweke mahali mzuri, na nyinyi muombee familia na mhakikishe ya kwamba kama tutakuwa na by election, by election kiwe mzuri, na mhakikishe ya kwamba kila kitu endelee mzuri. So kwa haya machache nasema asanteni na Mungu awabariki.
Mimi ni Amina Abdi, kwa jina maarufu najulikana kwa Baby Hustler. Leo imekuwa ni siku kuu kwetu, siku ya furaha kwetu, kwa jamii, kwa Somali Wayne, jamii ambayo inaitwa Ogaden. Leo tumeshuhudia celebration ya the new chairman ambaye ni Burale, ndugu yangu. Ninaamini kwamba huyu chairman yetu ni chairman ambaye ni mchapakazi, ni chairman ambaye ako very active kwa jamii yetu ya Ogaden. Ni chairman ambaye anajua inner and outer of the jamii. Most of the time wale tunakaa mashinani ama wale maybe wazazi wao upande wa mama ni kabila ingine, tulikuwa tumesahaulika. Lakini huyu chairman ni chairman ambaye atashikanisha Wasomali kwa ujumla. Unaona, Somali Wayne ni mrengo ambaye imeshikana kwa umoja. Hivyo basi sisi kama wamama wa jamii ya Ogaden ambayo iko jamii ya Somali kwa ujumla, leo tunashukuru na tumefurahi sana. Tumempea hiyo kiti kwa imani tukijua kwamba atafanya kazi ya kijamii. Sisi hatuna haja ya kupigana upande wa siasa, bali uamuzi wetu sisi tuna support Governor Guyo, Governor Abdi Guyo, two term. Sasa mimi kama mmoja wa jamii, mmoja wa mama ambaye ni Ogaden kwa jamii ambaye ni ya Somali, ninapiga kidole ya kongole kwa the new chairman ambaye ni Burale, and I really congratulate him aweze kutufanyia sisi kazi. Kuna wengi wale wamepotea mashinani, leo at least tumetokea. Tunashukuru chairmanship, the new chairman wa jamii yetu ya Ogaden. Kabla hata hajakuwa chairman, alikuwa akishirikiana na serikali, alikuwa akishirikiana na serikali ya Kayole, alikuwa anafanya kazi bila kulipwa kwa chochote na hakuwa chairman. Leo basi akipata chairmanship, ninaamini 100% kwamba atasupport Governor Guyo na serikali yake two term. Tumejumuika na Ambassador Shidiye ambaye maybe anatarajia kupata kiti Garissa. Nataka kutoa shukrani kwake kwa kuja kujumuika utawazaji wa chairman wetu wa Ogaden. Lakini kitu nataka kusema kwamba sisi kama Wasomali kwa jumla, especially sisi kama Ogaden kwa jumla, tuko block. Sisi tuna support Governor Guyo two term. Mtu asikuja akafikiria maybe Shidiye ametukujia sisi tutapeleka kura Garissa. Hapana, hasha. Kura yetu ni block, lakini yeye kama jamii wetu, kama mtoto wetu amekuja kututembelea kuhudhuria kama kiongozi kutawarishwa wa chairman yetu ambaye ni Burale. Kwa hivyo watu wa Isiolo sisi tuko block, sisi tuna support Governor Guyo 100%. Kura zetu hazitatoka nje, kura zetu baadhi zitakaa hapa ziweze kuturudishia gavana yetu two term kwa ajili ametufanyia kazi sisi kama jamii.